Rasilimali watu na utumishi. Kamati imebaini kuwa uendeshaji mahiri wa diplomasia ya nchi unategemea uwepo wa wanadiplomasia wenye weledi, ubunifu na stadi za diplomasia. Hata hivyo, katika eneo hili Wizara ya Mambo ya Nje inakabiliwa na changamoto ya upungufu wa maafisa wenye sifa hizo. Tathmini ya kamati kwa utaratibu mzima wa ajira, kupandisha madaraja, mafunzo na kupeleka maafisa vituoni imebaini ifuatavyo. Kwanza, kuna tuhuma kuwa baadhi ya ajira na upangaji wa watumishi vituoni unafanyika kwa misingi ya upendeleo wa namna moja au nyingine, ikiwemo misingi ya udugu, kabila na kadhalika. Hali hii inasababisha kushuka kwa weledi na morali katika wizara, hususan kwa watumishi wa wizara hii. Pili, mfumo wa ajira uliopo hivi sasa wa maafisa mambo ya nje unainyima Wizara ya Mambo ya Nje umiliki na kusimamia uratibu wa mchakato wa kuwapata maafisa hao. Hali hii imechangia wizara kushindwa kupata maafisa mambo ya nje wenye weledi na wanaokidhi sifa. Kuna upungufu wa watumishi katika Wizara ya Mambo ya Nje ikilinganishwa na mahitaji ya ikama yake ya sasa, hususan maafisa mambo ya nje ambao hupangiwa kazi kwenye madawati ya kijiografia na katika balozi nje ya nchi. Ikama ya maafisa hawa kwa sasa ni maafisa 285 wakati waliopo ni 181 tu, kwa upungufu sawa na upungufu wa maafisa 104. Hali hii inatokana na ajira kutofanyika kwa muda mwafaka. Kukosekana kwa utaratibu mzuri wa kuwezesha Watanzania kupata ajira na mafunzo kwa vitendo katika jumuiya na mashirika ya kimataifa. Aidha, Watanzania mahiri kutovutiwa na fursa za ajira katika mashirika ya kimataifa kutokana na kukosekana mfumo mzuri wa kuendeleza ajira zao katika taasisi za umma wanapokuwa katika ajira za mashirika ya kimataifa, na pia kukosekana kwa utaratibu mzuri wa kupeleka maafisa watumishi wenye weledi katika balozi nje ya nchi kwa kuzingatia mahitaji ya kituo na mzunguko wa watumishi.